Ndo kidogo sana naanza kuamini ya kwamba kama ambavyo tumekuwa tukisema mwanzo ya kwamba lengo la Marekani na umoja wa manyang'au ama umoja wa Ulaya, lengo lake kubwa ni kwamba hawa watu wanazitafuta rasilimali za Urusi. Lengo la Marekani na umoja wa Ulaya, umoja ambao ulianzishwa mwaka 1956, miaka sio mingi sana, umoja ambao ulikuwa umejipanga, umejidhatiti katika kuhakikisha kwamba na wao wanakuwa na sehemu yao hapa duniani, wanakuwa na sehemu yao hapa duniani. Sasa kama alivyoongea Vladimir Putin mnamo mwaka 2014 baada ya Urusi kufanikiwa kuchukua eneo la Crimea mwaka 2014, na mwaka huo ulikuwa ni mwaka kidogo wa majanga. Ndio mwaka huo huo ambao umoja wa Ulaya na pamoja na Marekani kwa kupitia kichaka chao, kichaka cha Umoja wa Mataifa, ndio kipindi hicho hicho ambacho walisema kwamba wakamwekea vikwazo Urusi vingi sana, vikwazo Urusi vingi sana, lakini pia Urusi akatuhumiwa kwa kwamba alihusika katika kupotea kwa ndege ya Malaysian Airlines kipindi hicho mwaka 2014. Sasa katika hotuba ya sherehe za kuchukua eneo la Crimea, kwa sababu wanazengo ama wakulungwa wana IBM Chanli wakina Santiago huko Mwanza, Isaya Benson Mwakilembe wa baba wa kivita basi na historia ya dunia, mtakumbuka ya kwamba eneo la Crimea, eneo la bahari nyeusi eneo la bahari nyeusi lote hilo lilikuwa ni sehemu la Urusi. Urusi ndio alikuwa ana ushawishi mkubwa katika maeneo hayo tangu mwaka 1600, tangu mwaka 1700, tangu mwaka 1800. Mtu pekee aliyekuwa na ushawishi mkubwa kwenye maeneo hayo ya bahari nyeusi alikuwa sio mwingine, alikuwa ni Urusi. Na ndio maana unakuta hata mwaka 1800 hivi na 40 na kitu wazungu walikaa wakajadili kwamba kwa nini basi Urusi yeye ndio anakuwa na mamlaka ya bahari nyeusi, kwa sababu ilikuwa ni sehemu yake hiyo. Hata Crimea ilikuwa ni sehemu yake, upande wa bandari ya Odessa huko Kherson ilikuwa ni sehemu ya Urusi, uje upande wa pili huko Caspian, karibu na Caspian huku ilikuwa ni sehemu ya Urusi. Ndio maana Urusi miaka mingi sana amekuwa akimiliki eneo hilo, na mwisho wa siku ni kwamba baada ya Umoja wa Ulaya na Marekani kufanikiwa sana sana kumdhoofisha Urusi na kuangusha utawala wa Kisoviet, utawala wa USSR, utawala ambao ulianzishwa mwaka 1922, utawala ambao ulikuwa ni muunganiko wa mataifa 14 ambayo yanapatikana ukanda wa bahari nyeusi ama Black Sea. Maeneo hayo mataifa 14 madogo madogo yote yakawa yamejiunga upande wa Urusi miaka hiyo. Sasa eneo lote hilo lilikuwa ni sehemu ya Urusi. Sasa mwaka 2014 kwenye hotuba ya jasusi wa zamani, namzungumzia Vladimir Putin, huyu jasusi wa zamani ambao alianza kazi ya jasusi mwaka 1975. Japo baadhi ya watu Putin bwana aliwahi kuja Afrika, aliwahi kwenda Mozambiki, aliwahi kwenda kuja Bagamoyo Tanzania. Mambo ni mengi na muda ni mchache. Katika mengi na mengine basi nakuwa ni mengineyo. Mengine hayana uhakika nayo sana, hatuna vithibitisho kwamba je, ni kweli Vladimir Putin aliwahi kukanyaga Bagamoyo Tanzania. Wengine alifika mpaka Morogoro, wengine alifika mpaka, lakini Vladimir Putin alianza kazi yake ya ujasusi mnamo mwaka 1975 huko Ulaya Mashariki, Ujerumani Mashariki, Kwa nyakati hizo. Sasa ili eneo la Cardiac, la Cardiac Sea au the Cardiac region au the Black Sea region au the Black Sea region is the place which is always surrounded by the Balkan states. Vinchi vidogo vidogo, Lithuania huko, si Montenegro, si Herzegovina, uje huko kote huko ndo Ukraine yenyewe hiyo, Kaliningrad, eneo hilo lote hilo linaitwa ni eneo la Bahari Nyeusi. Mwenye mamlaka na sehemu hiyo, mwenye utashi na utawala wa sehemu hiyo amekuwa ni Urusi kwa kipindi cha miaka isiyopungua 400 katika historia, mpaka pale ambapo sasa Umoja wa Sovieti uliposambaratika miaka 1991. Sasa ndege ya Marekani inafuata nini? Ndege ya Marekani hizi wanasema drones, ndege zisizotumia rubani, ndege ambazo zinaendeshwa kwa remote control. Mtu anaweza kaa Marekani huko anaioperate. Ndege hizi ni kubwa, ni MQ-9, kuna MQ-4, kuna MQ-6. Ni ndege hizi ni kubwa sana, lakini ni ndege za kijasusi, ni ndege zisizokuwa na rubani. Zilikuwa zinafanya nini kwenye ukanda wa Black Sea? Na mambo haya haya ndio Putin amekuwa akiyazungumza kwamba lengo kubwa la Marekani na Umoja wa Ulaya tangu zamani lilikuwa kuigawanya Urusi katika vipande vipande. Yaani Marekani mpaka leo bado anasumbuliwa na mzimu wa Soviet. Marekani mpaka leo, ndio maana Marekani yupo kila kona. Yes, mnasemaga Marekani kiranja. Oh, Marekani kiranja ya dunia, kwa anapaswa kuingia mahali popote pale. Ana jeshi kubwa, anapaswa kuwa sehemu yoyote ile. Sasa ndege ya Marekani ilikuwa inafanya nini katika eneo la Bahari Nyeusi? Ilikuwa inafanya nini huko ndege ya Marekani? Ndege za Marekani zipo nyingi sana. Itakumbukwa kuna kambi kubwa sana ya kijeshi ya Marekani ipo nchini Ujerumani, kubwa sana, na iko pale miaka mingi sana. Kwa Ujerumani bwana, ili Ujerumani ya leo mnaiona hii ni moja ya koloni la Marekani. Hata Uingereza pia mnayoiona leo ni moja ya koloni la Marekani. Na mataifa mengi na Ulaya, iwe ni Ureno, iwe Hispania, iwe Ufaransa, yote ni makoloni ya Marekani. Sasa ndege ya Marekani ilikuwa inafanya nini katika maeneo ya Bahari Nyeusi? Maana eneo lote hilo liko chini ya Urusi. Eneo lote hilo la Bahari Nyeusi liko chini ya Urusi. Na waliambiwa kwenye mkataba wa mwaka 1991, 94, 95, mikataba yote hiyo ya kwamba NATO wasije wakajaribu kujitanua, kujipanua kijeshi katika ukanda wa mataifa ambayo yalikuwa ni wanachama wa Umoja wa Kisovieti USSR miaka hiyo, wasije wakajaribu. Sasa ndege ya Marekani isiyokuwa na rubani ambayo ni drones ilikuwa inafanya nini katika eneo la katika anga la Urusi pembezoni katika Bahari Nyeusi? Kwa nafanya nini? Na ndege hizi zimekuwa nyingi. Kwa mwaka huu pekee yake tumeshuhudia kama matukio kama matano hivi ya ndege, mapita picha huko katika anga la St Petersburg huko, mapita picha huko Odessa, ndege, shughuli za ndege zimekuwa nyingi. Mapulizo haya, maputo haya, mabarusi ya Marekani katika anga la St Peter. Kwa Urusi amekuwa akitungua vifaa, ndege nyingi sasa ziko na rubani amekuwa akitungua. Ndege zingine zilionekana upande wa kaskazini kabisa mwa Asoni, mpakani mwa Asoni na Urusi, kuna vijiji viko hapo vya Urusi hapo. Ndege ambazo hazina rubani zilionekana katika anga la Urusi pia zikatunguliwa. Sasa Marekani analaumu ya kwamba kwa nini Urusi katungua drones yake. Kwenye vyombo vya habari sikia hapana, ndege ya Marekani sio na rubani imegongana na ndege ya Urusi ya U underscore 2629. Ni uongo mtupu, sio imegongana. Kusema imegongana ni uongo. Ni wazi kwamba Urusi ameitungua ndege ya Marekani isiyokuwa na rubani, ameitungua kabisa, Ikadondoka kwenye bahari Nyeusi. Hamna cha kugongana hapo. Hata kama zimegongana, mbona ndege ya Marekani yenyewe haijaanguka, ya Urusi haijaanguka? Yaani kama okay, ndio sawa, ndege zimegongana. Kama zimegongana, mbona ndege ya Urusi ya kivita yenyewe haijaanguka? Maana ndege zikigongana zinalipuka. Cha ajabu, mmoja ambayo ni drones ndio imeanguka kwenye bahari Nyeusi. Na Marekani anafikiri Urusi hana utani. Urusi hana mchezo. Urusi hamuogopi Marekani hata kidogo. Ndege ile, drones ile ya MQ na Score 9, drones ile imetunguliwa, imeangushwa na ndege ya kivita ya Urusi. Anasikia taarifa zao hao watu. Wa taarifa nyingi, sikia taarifa zao hao watu. Taarifa zao ni hizi hapa. Taarifa ya kwanza kabisa. Taarifa ya kwanza kabisa. Jinsi walivyo watu wa ovyo. Oh, ndege zimegongana. Imegongana wapi? Waseme ndege imetunguliwa. Wasema ndege ya kivita ya Urusi imegongana na ndege isiyo na rubani ya Marekani, na kusababisha ndege hiyo isiyokuwa na rubani kuanguka kwenye bahari Nyeusi. Jeshi la Marekani limeripoti ama kusema hivyo. Taarifa ya Marekani inasema kwamba ndege hiyo isiyo na rubani ilikuwa katika safari za kawaida katika anga la kimataifa wakati ndege mbili za Urusi zilipojaribu kuizuia. Yaani ndege ipo katika anga la kimataifa. Ukanda wa bahari Nyeusi ni ukanda ambao sasa hivi unadhibitiwa na Urusi. Hata mbu pale haruhusiwi kupita, hata mbu haruhusiwi kupita pale. Anga, ukanda wa bahari Nyeusi ni ukanda ambao sasa hivi unadhibitiwa na Urusi. Taarifa zinasema kwamba eti ndege hizo sio na rubani ilikuwa ipo katika anga la kimataifa. Anga lipi la kimataifa? Anga lipi la kimataifa? Kamandi ya Umoja wa Ulaya imesema ajali hiyo ilitokana na kitendo kisicho cha kitaalamu ama kitaalamu cha Urusi, kwamba Urusi amefanya kitu ambacho sio cha kitaalamu, kwamba kitu ambacho ni unprofessional, kitu ambacho ni cha kijinga. Yaani kwamba Urusi kuangusha ndege ile ni ujinga, ila wao wakiangusha ndege za Urusi, wao wakiangusha ndege za mataifa mengine sio ujinga. Yaani kwamba wao Marekani wakitungua ndege za watu wengine, ni utaalamu huo. Huo ni utaalamu. Lakini ndege ya Marekani ikitunguliwa na watu wengine, hiyo ni sio utaalamu, ni professional. Ni ujinga.